Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kusikia, kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe inasema kwamba Bwana akomeshe mateso kwenye maisha yako. Bwana akomeshe mateso kwenye maisha yako. Bwana akomeshe mateso kwenye maisha yako. Na mafundisho haya yakafanyika msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaposoma kwenye Nahumu 1:9, tunaposoma kwenye Nahumu 1:9, tunaposoma kwenye Nahumu 1:9, maandiko yanasema kwamba mnawaza nini juu ya Bwana? Maana yeye atakomesha mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Hayatainuka tena mara ya pili. Anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Anasema maana Bwana, maana Bwana, maana Bwana. Anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa. Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka tena mara pili. Mateso hayatainuka tena mara pili. Inawezekana unapitia kwenye mateso. Inawezekana unapitia kwenye mateso makubwa. Inawezekana unapitia kwenye ugumu mkubwa. Inawezekana unapitia kwenye changamoto kubwa. Neno hili likafanyika msaada kwako katika jina la Yesu. Neno hili likafanyika msaada kwako katika jina la Yesu. Yamkini unawaza mambo mengi, unajiuliza maswali mengi kwamba Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Gideon alijiuliza maswali mengi wakati walipokuwa wanapita kwenye mateso, wakati wa Midian walipokuwa wanawatesa, na hata malaika wa Bwana alivyomjia akasema, inuka uwe shujaa, inuka uwe shujaa. Gideon akaanza kuuliza maswali kwamba kama kweli Mungu wewe uko pamoja na sisi, kwa nini haya yametupata? Si kwamba wewe Mungu umetutupa, si kwamba wewe umetutupa. Yamkini na wewe unawaza kwamba Mungu amekutupa. Yamkini na wewe unajiuliza maswali kwamba Mungu yuko wapi, kwa nini napitia mateso haya? Neno hili likafanyike msaada kwako katika jina la Yesu. Unawaza nini juu ya Bwana? Yamkini unawaza kwamba Bwana amekuacha. Yamkini unawaza Bwana amekutupa kama Gideon alipowaza kwamba Mungu amewatupa. Kwamba Mungu amewatupa. Yamkini na wewe mawazo yanakujia. Mungu aliwaambia wana wa Israeli kwamba yeye hawezi ametuchora katika vitanga vya mikono yake. Anasema mama anaweza kamwacha, anaweza kamsahau mtoto wa kwake mwenyewe. Lakini mimi Mungu sitakusahau wewe. Mimi Mungu sitakuacha wewe. Nimekuchora katika vitanga vya mikono yako. Haijalishi unapita mateso ya namna gani, haijalishi unapita ugumu wa namna gani, Bwana akomesha haya mateso kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mateso unayopitia na yakome kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Anasema kwamba mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha mateso. Bwana anakomesha mateso kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Bwana anakomesha mateso kwenye familia yako katika jina la Yesu. Bwana anakomesha mateso kwenye ndoa yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amesema kwamba hayatainuka tena mara ya pili. Hayo mateso unayopitia natakutangazia kwamba hayatainuka tena mara ya pili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana anakomesha mateso katika jina la Yesu. Mateso unayopitia kwenye ndoa, mateso unayopitia kwenye familia, mateso unayopitia kwenye eneo lote la maisha yako, Bwana na yakomeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na hayo mateso yasiinuke tena katika jina la Yesu. Hayo mateso yasiinuke tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana na afungue ukurasa mpya wa maisha yako. Bwana na afungue historia mpya ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Changamoto yote unayopitia ambayo inakukosesha amani, changamoto yote unayopitia ambayo inakukosesha furaha, hiyo changamoto na iondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, na iondoke kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana naachilie wokovu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Bwana nakomesha hayo mateso katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na hayo mateso yasiinuke tena mara ya pili katika jina la Yesu. Hayo mateso uliyopitia kwa muda mrefu yamefika mwisho sasa, yamefika mwisho sasa, na wala yasiinuke tena mara ya pili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Maana yeye atakomesha mateso, maana yeye atakomesha kabisa, maana yeye atakomesha kabisa hayo mateso, na yakome kabisa katika jina la Yesu. Hayo mateso uliyopitia kwa muda mrefu kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, hayo mateso na yakome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana na yakomeshe kabisa katika jina la Yesu, na wala yasiinuke tena mara ya pili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana naachilie msaada kwenye maisha yako. Bwana naachilie wokovu kwenye maisha yako. Bwana na kuokoe na hayo mateso katika jina la Yesu. Bwana na kuokoe na hayo mateso katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana nafanye njia kwa ajili yako mahali ambapo ulikuwa huoni njia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana na kutoe kwenye hayo mateso. Bwana na kuondoe kwenye hayo mateso. Hayo mateso na yakome kabisa na wala yasiinuke tena mara ya pili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nasema mnawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Yamkini ulikuwa unawaza kwamba Bwana hajakuacha, amekuacha, ya kwamba Bwana amekutupa. Bwana hajakutupa. Nasema Bwana hajakutupa, na yeye anakomesha hayo mateso. Hayo mateso na yakome kuanzia sasa. Hayo mateso na yakome kuanzia sasa. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, na akomesha hayo mateso uliyopitia kwa muda mrefu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina lenye uweza. Bwana nafungua historia mpya ya maisha yako. Bwana nafungua ukurasa mpya ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hayo mateso Bwana na yakomeshe kabisa na wala yasiinuke tena mara ya pili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mkono wa Bwana wenye ulio hodari na ukuondoe kwenye hayo mateso, na ukutoe kwenye hayo mateso, na ukutoe kwenye hayo mateso. Wokovu wa Bwana na uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.